Je, binadamu na wanyamapori wanawezaje kuishi pamoja bila mzozo nchini Kenya? Hili ndilo swali ambalo Waziri wa Utalii na Wanyamapori Daktari Alfred Mutua alitarajiwa kujibu wakati wa ziara yake katika maeneo ya Kibwezi na Mtito Andei ambako migogoro ya binadamu na wanyamapori imekithiri. Jamii katika eneo hili inataka mpango wa serikali wa kupunguza mizozo kati ya binadamu na wanyamapori, hasa suala la fidia kwa waathiriwa.
Waziri wa Utalii na Wanyamapori Daktari Alfred Mutua alianza ziara yake ya kutathmini kiwango cha migogoro ya binadamu na wanyamapori kwa kuzuru maeneo ya Kibwezi na Mtito Andei. Awali alifanya mkutano wa faragha na viongozi kutoka kaunti jirani na mbuga ya wanyama ya Tsavo Magharibi.
Hatutawahi maliza kuzungumzia mambo ya wanyama wa pori kuingia kwa watu wetu kama hatutamaliza hiyo fence. Ni lazima iishe ndio watu wetu walale usingizi mzuri.
Na juzi kila mtu anajua simeua mzee hapa Ngiluni, sasa zimeumiza mama. Juzi Saturday tulizika mzee dereva pale, si hivyo? Leo ikuwa kwa sababu waziri amekuja na governor tuko naye hapa na director general wa KWS. Wakitoka ndovu zote zitoke hapa kwetu.
Eneo hilo ambalo limezungukwa na mbuga za wanyama za Tsavo Mashariki na Magharibi ni makazi ya mamia ya wanyamapori wanaoingia na kutoka katika mbuga hiyo na kuharibu mazao ya thamani ya mamilioni ya pesa, kujeruhi au kuua watu na mifugo na kusababisha tishio la usalama.
Tutoe siasa kwa hii mambo ya elephant. Nimepeleka petition bunge mara mingi, hata wengine hapo wameleta pengine kana sio huo. Leo mbaka ni mbaya ni mbaya.
Hatutaki story mrefu. Watu wetu wameuliwa, watu wetu wameumizwa, watu wetu wakilima kila wakati kwa mashamba yao, ndovu zinawaharibia chakula chao. Ukweli si kweli? Wakati wa story, wakati wa kuongea umepita. Hii mambo ya fence kutoka Masongaleni wa Ndei tutaipeleka mpaka Kibwezi West huko Kiaoni, ndio ndovu wakuwa hawana mahali pa kuvukia kuja kwa wananchi.
Wanachokitaka ni kujengwa ua kutoka Andei hadi Kibwezi ili kuzuia migogoro ya binadamu na wanyama. Viongozi hao wakiongozwa na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. wametaka mikakati ya kukabiliana na mzozo huo kuimarishwa.
Sasa kwa simu yangu na simu ya mheshimiwa na wale wengine utapata picha ya ndovu tatu ambazo zilipigwa picha jana majuzi. Zinatembea tu. Na tukiwaarifu waje watachukua karibu siku 3. Tukiwaambia tutawaekea ndege mafuta, hiyo ndege haionekani. Ile ndege tumekuja mimi na wewe, ndio hiyo ndege inafaa kuja kufukuza hizo nzou ambazo zinatembea huko.
Hii ni shida lazima sasa hii Wizara ya Utalii na mambo ya Wanyamapori tushughulikie, na mimi nawahakikishia kwamba hii itakuwa ni project yangu ya maana kabisa na itashughulikia kwa mtindo wa chapchap.
Waziri Mutua anasema hatua mbalimbali za kukabiliana na mzozo huo zinaendelea, lakini anajutia kushindwa kwa serikali kulipa fidia kwa waathiriwa wa migogoro kati ya binadamu na wanyamapori ndani ya muda unaofaa.
Hii mambo ya compensation kumekuwa na shida kwa sababu ile allocated budget tuko nayo mwaka huu ni 1.1 billion shillings. Zile file tuko nazo za compensation ni 5.7 billion shillings. Tutaangalia vile tutafanya tuharakishe, hata kama ni kupata 2 billion this financial year, tuone kama tutalipa watu, kwa sababu hii shida si hapa peke yake. Kuna shida kule Kwale watu wameuawa, Kilifi watu wameuawa, Narok watu wameuawa, Meru watu wameuawa, Isiolo, Laikipia. Shida ya wanyama kuua wananchi na kuharibia wananchi nchi mimea iko katika nchi yetu ya Kenya.
Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Na mtazamaji, tunaingia madukani, tutakuwa tukirejea na taarifa zaidi ikiwemo taarifa kuhusu ufadhili wa masomo ya vyuo vikuu na utovu wa usalama kaunti ya Kakamega, na kusihi usiende mbali.